Yubana nzaikone nenda mumbahakikishe nyene kwate mundume mbya inywe mukumezye inthele alama kwaze mukumezya nzele koko yolo twenda ndugu huyu Riggy G aogopi. Ndio nikasema kule Nyandarua, I wish I'd met Riggy G before William Ruto met him. Kuna mtu ambaye roho safi na mama pia anamuombea. It is amazing. I enjoy this fellowship apart from anything else because we talk freely. Hatuna woga, hatuna nini. Kwa hivyo wengine wanaogopa hii, wanaona watu watafika, wataenda kuamua. Not definitely we are going your own. I must tell William Ruto that a man has to endure the natural consequences of his own actions. Now that's a very basic principle. Kumwelimisha tu kidogo. So that he chose kusema huyu jamaa, and today hakuna mtu ameeleza Kenya kwa nini Riggy G alikuwa impeached. There was no reason. Hakuna. Akamwimpeach. So he now must face up to the natural consequences of that action. Na hiyo sasa hiyo ndio the very basic thing. And if he has a difficulty with that one, I can explain to him, because I think sisi ni wajinga, sijui ni will tell him. And I don't have to defend. We don't have to really talk about these things. Mambo upuzi ya kuambiwa Singapore, I said first of all, is diplomatically embarrassing. You don't compare your country with another country. You do what Kibaki and ourselves did, Vision 2030. African Union sema sasa continent nzima la Africa by 2063 must be different. You can even talk about Vision 100, Kenya at 100 years. You cannot say Kenya ni aibu. Hata watu wa Singapore wanaona hawa ni watu aina gani. But so this thing is a flop and is another attempt kusema Hustler Fund, Hustler Fund, Hustler, Hustler. Na hiyo Hustler, mama mmoja Mkamba akakataa 14 billion ile ilikuwa inatengwa kando. 14 billion ya kusaidia, it was supposed to go to NSSF. Exactly kama hii ambayo naendelea nao sijui 3000. Huyo mama akaambiwa sign 14 million shillings check. Billion, sorry. 14 billion ya Hustler Fund. Na vile walikuwa wanajigamba na Hustler, Hustler. Already wamekula hizo. So we have business here, Your Grace the Bishop, to save the nation state of Kenya. When you are doing that, we will be vigilant, we will be strong. So I now must call my brother Eugene Wamalwa akuje, ajiandae akuje, lakini tumekubaliana hakuna attempt ya kuguza katiba, katiba as it is. Na nyinyi MCAs mtakuja muambiwe, oh, we'll extend your term. Tuta extend term yenu MCA, governor sijui kama yenu itakuwa extended, sijui parliament term yenu iongezwe 7 years, sijui nini. Na hii yote ni Ruto kukea Kalonzo na beki iteka. Kake kweta katiba hakuna tena. You cannot do that. You will not touch Constitution 2010 for amendment. Well, of course, you know the Constitution is like a living document, but you cannot now, between now and next August, uchaguzi wa August mwaka ujao, under the Constitution of Kenya, Constitution 2010, will and must take place. So hakuna mambo mengine. Nasikia maseneta wengine, hey, sijui miaka 7, miaka ngapi. Wangapi wanasema hatutakubali hiyo maneno? Hey, at least hiyo tujue wazi. Mjiandae, the country now must prepare for the next election. The country must prepare for the next election in August next year. And the church also stand firm. Stand firm. Like you are going to stand firm on refusing to regulate the church, you must also say, ulikula kiapo ya katiba, there's no referendum. Sijui my friend Mudavadi alisema referendum. There's no crisis in the boundaries, delimitation. Hakuna crisis. So no reason whatsoever for Mudavadi to suggest, oh, itakuwa namna hii. Uoga tena, uoga hakuna Kenya. Wakenya wamekataa mambo ya upuzi na uoga, and we must prepare this country for future generations. Wale tumeona the fifth generation ya Mzee Jonathan, we must prepare this country. My brother, Who has been, we've covered the length and the breadth of this country. In the last